Yes, yes, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Spoti Mseto, karibuni sana. Leo utakutana nasi katika kipindi cha Spoti Mseto, tutakuchambulia mambo mbalimbali ya kuhusia michezo nchini Tanzania, lakini pia ushiriki wetu katika ligi ya klabu bingwa ya Afrika, lakini na katika kombe la shirikisho ambapo timu zetu mbili Yanga na Simba zimeingia. Kombe la klabu bingwa ya Afrika wanaoshiriki ni ndugu zetu Yanga. Yanga wanashiriki katika kombe la klabu bingwa ya Afrika ikiwa imepita na timu kadhaa. Hapa tunaona kuna timu kama Al Ahly FC, tunaangalia Al Ahly ya Sudani, tunaangalia Asfal Club, tunaangalia AS Maniema Union, lakini tunaangalia Belouizdad, tunaangalia ES Tunis, tunaangalia Orlando Pirates, nazitaja kwa nani, lakini tuna TP Mazembe, tuna Raja Casablanca, tuna Mamelodi sawa bana, tuna MS Alger na Yanga Sports Club. Hizi ndio timu ambazo zimeingia katika hatua ya makundi katika klabu bingwa ya Afrika. Tukija kwenye upande wa Simba ambapo imeingia katika kombe la shirikisho, tutaangalia ni timu gani ambayo imeingia nazo. Simba Sports Club imeingia na Al Masry, imeingia na timu ya AS Momas, imeangalia, sorry, timu kama Enyimba FC, tukiangalia RS Berkane, tunaangalia UMS Alger, tunaangalia kama Zamalek nayo imeingia, tumeangalia timu kama SD Lunda, tunaangalia timu kama Orapa United na timu zingine zote hizi. Hizi ni timu 16 ambazo zimeingia katika hatua za makundi pamoja na Simba. Draw ya kuzitambua kwamba ni timu gani zitaingia kwa makundi gani, tukianzia katika upande wa klabu bingwa ndio itaanza. Draw ya kwanza itaanzia upande wa klabu bingwa, ilete ya klabu bingwa tuone itawekwa katika makundi ya timu nne nne. Sasa tutakuja kuangalia kwamba Yanga Sports Club itaingia katika kundi lake la timu nne pamoja na timu gani kati ya hizi ambazo zimeonekana hapa, Yanga itaingia na nani? Lakini vile vile tutakuja kuangalia Simba Sports Club itaingia na nani katika hizi timu ambazo zimeingia katika kombe la shirikisho la Afrika. Sisi kama wazalendo kwanza tunaziombea timu zetu zote ziweze kutuletea makombe. Tukiangalia timu ya Simba imeongeza usajili wa nani wa huyu anaitwa nani? Anaitwa Mpanzu. Mpanzu amekuja kwa ajili kuongeza kikosi cha Simba, kukiongezea nguvu. Lakini tukimwangalia Ateba anazidi kuimarika, anazidi kuongeza magoli. Tunamwangalia watu kama wakina Shabalala, watu kama wakina nani hao, wakina Mutale, wakina Joshua Budo Mutale, wakina nani, wote wameimarika. Tunaona timu ya Simba inaendelea kuimarika vizuri sana. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba watani wana uwezo wa kutetea ushindi katika kombe la shirikisho la Afrika. Lakini tuje kwenye Yanga tena, tunaona Yanga inavyocheza mpira wa hatari kabisa. Hii ni Spoti Mseto inakuletea hizi habari yote. Yanga tukiangalia ikiongozwa na kocha wake kama Gamondi, ina wachezaji wengi wazuri kuanzia kipa wake Diarra, lakini ukiangalia safu yake ya ulinzi ikiongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni. Tukiangalia maforward midfielder, tukimwangalia Mzize wanafunga, tukimwangalia Max Nzengeli anafunga, tukimwangalia Pacome, tukimwangalia watu kama wakina Aziz Ki, tukimwangalia baba lao Babu Chama, Babu naye anafunga, ana assist. Kwa hiyo nikiangalia kama timu ya Yanga, timu imekuwa bora sana, ina uwezo wa kushindana katika.